Lakini hiyo kiherehere ndio ilifanya atolewe na wabunge 97%, wakamtoa kwa kiti. Kwa hivyo wacha hiyo na by the way, sasa pia niwaulize watu wa Nakuru. Sasa anauliza bwana yangu nini? Aramuria ke? Si ni Mkenya tu, hajachaguliwa kiti. Anadanganyana hapa ati yeye ana direct polisi. Ana direct polisi aje na yeye ni civilian. Kwa hivyo yeye ni mtu wa kuchochea, mtu wa propaganda zenye hazina miguu. Lakini tumemjua na hiyo upuzi asituletee hapa tena. Na mimi nataka nimalize yake nikisema hivi. Wewe Gachagua nakuonea 18. Wewe you are an extortionist. Ulifikiria utaintimidate kina Samuel Mburu na wale wa Kikuyu wenye wanafanya biashara wakuletee kodi ama wakuje walipe fees kwako ili ama otherwise utawa intimidate. That is why you are profiling them, because you are extorting them. Uache uongo, uache propaganda. Kama unauza sera zako, uuze kwa upole na uachane na sisi. Otherwise tutapelekana mbaya sana. Si haya, oh, that's better now. Hamjambo. Upande huu hamjambo. Tusalimiane. Asanti, upande huu mko. Hey, si mko sawa? Mko sawa kabisa. Na pale nyuma to make sure tuko mkutano moja, si ndio hiyo? Sasa leo waziri wetu Mheshimiwa Aden Duale, the PS wa Medical Services, our area MP Mheshimiwa Gikaria, Mheshimiwa wetu wa West Mheshimiwa Arama, Mheshimiwa Mama County Mheshimiwa Chelule, tuko pia na CEO wa SHA Madam Mwangangi. Si mlikuwa mnaona yule mama alikuwa anakaa mzuri sana wakati wa corona. Sasa ndiyo mkubwa wetu wa SHA. Pia tuko na CEO wa digitization, tuko na Dr. Kariuki, tuko na security team yenye is led na county commissioner wetu wa Nakuru County. Na ukweli hata mimi this is the first time maisha yangu ya siasa nimefanya kazi na watu wa security. Tulikuwa tunafukuzwa zamani, tulizoea kupigana tu na wao. Hata siku ingine kulikuwa na mkutano hapa, mimi na Gikaria tukafungiwa nje, tulikuwa tunaangalilia mkutano huko kwa manini. Lakini na yeye Mungu ni nani? Si hapa ndio tuko? So mimi kwanza niseme asanteni sana watu wa Nakuru kwa kujitolea na kujisajili katika hii maneno ya SHA. I want to confirm to you kabisa ukweli SHA inafanya kazi. Na by the way, msidanganywe na watu wenye wako na propaganda wanasema haifanyi, alafu ukiwa mgonjwa uko peke yako. Si ndio hiyo? Kwa hivyo tafadhali nawaomba tuendelee nasoma ile jina kwa Kiswahili inaniletea nini, kujisajili kidogo. So tuendelee kujisajili so that everybody na familia zenyu kila mtu ako na SHA. Sawa sawa. Tumesikia tuko 39% wenye wako ndani ya SHA, ningetaka tufike hata 70-90%. Tafadhali munisaidie. Nyinyi CHPs nimesikia. I have heard. Na penye pana shida kama ni hiyo delay, we shall make sure this financial year hiyo maneno ya delay ya mshahara itaisha. Hata saa hizi ni vile system zinafungwa, lakini nasikia ni kama walijua ninakuja kakitu kakaingia kabla. Na pia najua tumekaa kiasi kabla tukutane. Kwa hivyo pia mkutano yenyu, na nimesikia kuna dhao yenye ilikuwa imetolewa mahali, lakini hata nyinyi hamunishukuru. Si pia niliwawekea ile sako ya CHPs imepewa pesa bado. Kwa hivyo nita make sure tukikutana pesa imeingia. Lakini nawashukuru kwa sababu nyinyi mko mstari ya kwanza katika kaunti ya Nakuru kunisaidia so that watu wetu health zao ziko well taken care of. Na Mheshimiwa Duale, sijui utaona aje, nimesikia wamesema can we consider them, kwa sababu hawa ni wana volunteer sana, wanafanya kazi sana, na tunajua mshahara ni, can we consider them tuwalipie on top of ile tunawapea, walipiwe SHA kama CHPs, so that tuseme uzuri wega wajeko, uzuri uanza wapi? Nyumbani, so that tusiwe na watu wangu wanatembea wanawaongelesha maneno ya health na wao wakiwa wagonjwa inakuwa shida kidogo, si ndio hiyo?
So I promise you, Mheshimiwa Waziri wetu Duale, tutaongea kidogo tujue kama ni sisi ama ni wao ama ni vipi, si ndio? Tutingiriganwo muno. Na Mheshimiwa Duale pia mimi nampenda sana kwa sababu he's a worker. Ukiona pahali docket imeenda ikaenda chini kidogo, naona Duale anaenda huko anafanya nini? Lakini nataka akae hii health, wewe Gikaria wewe. Asitoke hapa. Hapa naona atatusaidia sana kwa hii health. Na tulisema a healthy county itakuwa mzuri na a healthy nation, si ndio hiyo? Na nimesikia pia maneno ya training, mumesema mnataka refresher kidogo. Hapo pia tutajua what we need to do because we must listen. Na zenye zote mumesema maneno ya hizo stripes za sukari, nini nini nini, madawa nimesikia. Na pia mtanisaidia mkiingia kule kwa the household. Si kila mtu ako na household zake. Mnawaambia kama the level ya illness mtu ako nayo iko hii, ingia level 2. Sio lazima ukuje PGH. Si ndio sawa? So that we decongest na to make sure pia wanapata what they need pale level 2 and level 3. Si ndio hiyo? Na level 4. So that ile magonjwa yenye iko juu kiasi sasa ndio inakuja wapi? Referral. Lakini nyinyi ndio madaktari wangu mnaelewa. Kwa hivyo hapo mnisaidie so that we make sure kila mtu kwanza muanze huko level 2, level 3 kabla kuingia 4 and 5. Mimi nitashukuru sana na naendelea kuwapongeza kwa ile kazi mnafanya. Vile tu tumesema katika kaunti ya Nakuru over 840,000 wame register. So tunataka tuiende ipelekwe juu ifike over 2 million huko. Tukifika hapo sasa tutakuwa sawa na tutajua watu wetu wako sawa. Maneno ya Regional Cancer Center pia tumeongea na Mheshimiwa Duale, waziri wetu. Kuna vile tunasaidiana, zingine atanisaidia na zingine tutasaidiana sisi kama county na national government, kwa sababu wale wenye wanatibiwa katika our Regional Cancer Center wametoka counties 24, 24. Kwa hivyo it's a burden kiasi kwa county, lakini we are happy to deal with it kwa sababu pia cancer imekuwa shida sana kwa Wakenya, si ndio? Hata kwa dunia mzima. Lakini pia tunajua matibabu inakuwaga very expensive, lakini tumesoma leo na tumejua SHA inalipa a whole lot more hata kulipa vile NHIF ilikuwa inalipa. Kwa hivyo I can only continue to plead, muji jisa muji bas, hapo hapo ni sawa. Sasa pia tumeongea maneno ya county, tutaweka pesa kando pia kidogo. Mumeona venye tunafanyaga bursaries, tumeongeza, si mumeona last week ilikuwa, this week ilikuwa hapa. Hata sasa tutaweka pesa za kulipia watu SHA wenye hawana uwezo, at least about 30,000 hivi, 20 to 30,000. Na wale nitaanza na wao, si mnajua niko na bias kidogo ya wamama wangu, especially those under, lakini hao nimeambiwa kuna pesa yao hiyo, underage mothers, teenage mothers, wale street families na wale indigent wenye hawana chochote. So hiyo pamoja we have agreed on a formula tutafanya so that kama county tuweze ku make sure hata wale wenye wako chini sana wakiwa wagonjwa pia wako na hiyo SHA, wako na hiyo bima, si ndio hiyo? So mimi sitapitisha hapo because we have had a very good day. Napenda sana ile kazi Mheshimiwa Duale na PS na wale CEOs wote, si mumeona ni chungu mzima pale wenye wamekuja wameshikilia Nakuru County so that to make sure ile agenda ya Mheshimiwa William Ruto imeweza kupatikana, si ndio hiyo? Ile ya Taifa Care, Universal Health Care. Na ukweli najua watu wengi sometimes tumekuja tumeambiwa, oh, alisema atafanya, hajafanya, lakini mkumbuke amekuwa tu kwa kiti kwa miaka 2.5. Sasa mnaanza kumupima against a president mwenye alikuwa kwa kiti miaka 10. Yeye amemaliza tu mbili na nini na nusu. Na in that 2.5 tumepata SHA na inatusaidia, si ndio hiyo? In that 2.5 hapa Nakuru County affordable housing zimejaa everywhere. Huko Bahati zimeisha, hata zinaenda kufunguliwa. The first phase 2000 more are coming. Huko Elburgon zimeisha, zinaenda kufunguliwa. Another 2000 are coming huko. Huko Naivasha kutoka upande huko juu Mai Mahiu ICD, huko affordable housing zinakuja. Huko Karagita affordable housing. Huko Buffalo Mall affordable housing. Huko Gilgil affordable housing. Hapa Nakuru Town East huko Pipeline affordable housing. Na pia kuna kitu tunakoroga na Mheshimiwa Arama so that pia huko Nakuru Town West tuwe na hizo hata affordable na social housing.
Kama ni masoko, hakuna mtu amebenefit kwa masoko kama mimi hapo Nakuru County. Modern markets zile tuliwaambia wamama wetu wakati wa campaign, tukasema every job iwe na dignity, kila kazi ni kazi na iwe na dignity, si ndio hiyo? So that wamama wetu hawauzi kwa floor where there are no toilets, there are no lights, hakuna maji, hakuna chochote. Hizi modern markets niko na 24 of them modern markets, na hizi modern markets ziko na mahali cold storage. Kama unauza samaki unaweka samaki zako hapo. Ziko na lockers, ziko na security, ziko na ICT, social hall kwa watoto wetu wanaweza kuingia hapo, wanafanya zile kazi zao, wanafanya kwa kompyuta, wanalipwa. Kama ni mama na unanyonyesha kama mimi, kuna lactation room ya wamama. Yani modern market. Hizo tuko nazo 24, over 24. Tuko nazo huko Keringet, tuko nazo huko Mau Summit, tuko nazo Bahati, tuko nazo Subukia, tuko nazo Njoro, Mauche, Kihingo, Naiswet, every corner of this county. Sasa hii mtu akikuja hapa anatuambia one term, one term. Nasikia tu nasikia. Sasa akituambia one term ametuambia atatufanyia kazi gani yeye? Si at least hii ya Mheshimiwa Ruto inaonekana. Watu wangu wa Nakuru, can I plead with you tushikilie mheshimiwa tupate maendeleo. Na sasa hii barabara ya kutoka Mau Summit, ya kutoka Rironi kuingia Mau Summit inaanziwa Septemba na yeye mwenyewe anakuja kulaunch. Mnataka nini ingine from Mheshimiwa William Ruto? Si amejaribu? Si mseme mtamshikilia? Si nione mtamshikilia kabisa. Na kuna mwingine hapa Sunday ametuma watu wake hapa kuzunguka wakitukanana. Nataka niambie Bwana Gachagua, pengine haelewi kwa sababu naona hajielewi. Nakuru County hatuna hiyo mchezo analeta hapa ya ukabila. Nakuru County is a cosmopolitan county yenye ni Kenya ndogo hapa county. Na sisi watu wa Nakuru hatuna hiyo mchezo ya incitement kupitia ukabila. Sawa sawa? Sisi Nakuru hatutaki hiyo mchezo. Wewe Gachagua, hiyo mchezo yako upeleke wa Munyoro ama kwenye utapeleka. Na pia niambie Mheshimiwa Gachagua unikome. Nimwambie aje? Anikome. Anasema hapa hamtanipigia kura, kweli ako na kura zenyu kwa mfuko? Amewawekea kura watu wa Nakuru. Kwa hivyo Gachagua unikome, ukuje Nakuru pole pole. Nakuru tutihakagwo macũrũ. Ajua hivyo hatupakagwi nini? Mauji. Kwa hivyo kama kuna mahali anataka kupakana mauji ageke ũguo wa Munyoro, lakini sio hapa. Hapa tunakaa taratibu, tunafanya kazi, tunakaa pamoja kama mandugu na madada, na we want peace in Nakuru above everything else. Asijaribu kukuja na hiyo kiherehere yake hapa Nakuru. Akikuja akuje amekuwa mpole na aongee maneno ya maendeleo ama ajenda yake na amani, hatuna shida. Lakini hiyo kiherehere ndio ilifanya atolewe na wabunge 97%, wakamtoa kwa kiti. Kwa hivyo wacha hiyo. Na by the way, sasa pia niwaulize watu wa Nakuru. Sasa anauliza bwana yangu nini? Aramuria ke? Si ni Mkenya tu, hajachaguliwa kiti. Anadanganyana hapa ati yeye ana direct polisi. Ana direct polisi aje na yeye ni civilian? Wacha, oh, ni mapacha inaleta shida. Wewe niambie Gachagua, yeye alikuwa administration na anajua na anaelewa hakuna civilians. Kwa hivyo yeye ni mtu wa kuchochea, mtu wa propaganda zenye hazina miguu. Lakini tumemjua na hiyo upuzi asituletee hapa tena. Na mimi nataka nimalize yake nikisema hivi. Wewe Gachagua nakuonea 18. Wewe you are an extortionist. Ulifikiria utaintimidate kina Samuel Mburu na wale wa Kikuyu wenye wanafanya biashara wakuletee kodi ama wakuje walipe fees kwako ili ama otherwise utawa intimidate. That is why you are profiling them, because you are extorting them. Uache uongo, uache propaganda. Kama unauza sera zako, uuze kwa upole na uachane na sisi. Otherwise tutapelekana mbaya sana, si ndio hiyo? Kwa hivyo wacha nimalizie hapo, nimuite Mheshimiwa Waziri. Tusimameni kidogo. Waziri wetu wa health, Mheshimiwa Duale, karibu.